Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mzee Emerson akiwa anajiandaa na safari ya kwenda Dar es Salaam ili kupata ukweli juu ya kifo cha yule Andrew, kwenda kumuuliza yule daktari mkuu, akaambiwa daktari mkuu ameshafariki, tena amefariki kifo kibaya cha kukatwa ulimi. Na yeye akawa anafikiria nafanyaje, lakini nahitaji kujua ukweli. Mke wake akamuuliza, kwa hiyo safari bado iko pale pale? Akamwambia ndiyo, licha ya kutaka kwenda kushiriki mazishi yake, vile vile natakiwa kuona na kuonana na muuguzi aliyekuwa akimpambania uhai wake wakati yuko hai. Kupitia maelezo yake nitajua tu aliyehusika. Nipo tayari kutumia pesa zangu kuwapa jeshi la polisi ili wafanye uchunguzi wa kifo chake. Basi mke wake akamwambia, nakutakia kila la heri kwenye hili na pia kuwa makini, maana tayari moyo wangu umekuwa na mashaka. Mkewe aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi pamoja na msisitizo akimtaka mumewe awe makini ili kilichomtokea mzee Kashinde kisije kikamtokea na yeye. Ndipo mzee Emerson naye akaahidi kuwa makini, lakini alihitaji kuonana na binti yake kwanza kabla hajaondoka, huku sababu kuu ilikuwa ni kumsukuma kuhitaji kuonana naye ni kutaka kumuaga, vile vile kumpa onyo ya kutoka nje ya jumba hilo la kifahari asitoketoke. Lilian akamwambia, Lilian hayupo, sidhani kama atakuwa amerudi. Akasema mkewe, amekwenda wapi? Na kwa nini unamruhusu mtoto atoke ovyo ovyo? Alifoka Emerson. Kitendo cha kusikia kuwa binti yake ametoka kilimshtua sana, kwa sababu tangu aione sura ya Andrew amejikuta akipoteza amani moyoni mwake. Hivyo kitendo cha mkewe kumruhusu aende kutembea huku na kule iliweza kumjengea mashaka. Aliamini fika anaweza kukutwa na jambo au matatizo makubwa. Basi ghadhabu aliyokuwa nayo ikamfanya mkewe kujua kama amechafukwa. Akakiri kosa, lakini pia akaomba msamaha kwa kosa ambalo amelitenda. Umefanya kitendo cha kipumbavu sana. Utawajibika kwa vyovyote vile endapo binti yangu atakutwa na matatizo, aliongeza kusema mzee Emerson, huku akiwa amefura hasira. Ilikuwa ni sokomoko la aina yake. Mzozo mkubwa uliibuka kati yao. Lakini wakati mzozo wao umechukua nafasi, mara ghafla waliona gari ikiingia ndani ya uzio wa geti, naye aliyekuwa anarejea alikuwa ni binti yao aliyekuwa anaitwa Lilian. Walau mzee Emerson akashusha pumzi ndefu, hivyo hata mkewe naye alivyofanya hivyo hivyo akashusha pumzi. Akiwa nadhifu, alitoka ndani moja kwa moja akaenda kuonana na binti yake. Hakusema naye kwa maneno mengi zaidi ya kumuaga kuwa anasafiri lakini atawahi kurudi. Kisha akasema hayo, akafunguliwa mlango wa gari lake na moja ya mabaunsa wake. Kisha mara moja safari ikaanza kuelekea jijini Dar es Salaam kufuatilia undani wa kifo cha mzee Kashinde, ili lengo kubwa kujua jambo ambalo linamtatiza kichwani mwake. Nikirudi lazima nitakula naye sahani moja, alitoa kauli hiyo kimoyomoyo mzee huyo. Wakati huo safari ikiwa inaendelea inaelekea airport kwanza kwa ajili ya kukwea ndege ili aweze kuwasili jijini kujua ukweli wa mambo. Huko upande wa pili, wakati Lilian yuko chumbani amejilaza chali tena, ilhali yuko kwenye dimbwi la mawazo likiwa limemteka kichwani kwake kwa kumfikiria kijana Andrew. Mara ghafla mama yake aliingia chumbani tena bila kubisha hodi, kitendo ambacho kiliweza kumshtua binti huyo. Alitoka kwenye dimbwi la mawazo akanyanyuka kwanza, akaketi kitandani kwa lengo la kumsikiliza mama yake. Lilian, abe mama, aliitikia binti huyo huku akimtazama mama yake, na kwa namna ambavyo amemuona akahisi kuna jambo haliko sawa. Hivyo kabla mama yake hajasema neno lolote, aliongeza kumuuliza kama kuna tatizo, aidha kosa ambalo amelitenda labda. Lakini mama yake akamtoa shaka, huku kwa mbali akiachia tabasamu bandia. Akasema hakuna tatizo, lakini pia naweza kusema tatizo lipo. Lipi tena mama? Alihoji kwa taharuki kubwa Lilian. Akasema kwanza umechelewa kurudi. Baba yako hajafurahishwa na jambo hili. Kama unavyomfahamu mzee Emerson, yaani huwa hapendi utani hata kidogo, hasa kwa wewe mboni yake ya jicho. Mtoto wa kwanza na wa mwisho wewe. Laini pia jambo hili umeniachia ujumbe.
Hataki tena kusikia umetoka humu ndani. Chochote utakachohitaji sema, utaletewa. Kwa nini mmeamua kunifanyia hivi? Aliuliza kwa mara nyingine Lilian, huku akiumia moyoni kwa sababu aliamini kuwepo kwa sharti hilo basi litaweza kumfanya asionane tena na kijana Andrew, mtu ambaye moyo wake umetokea kumpenda sana. Lilian hakujua kwamba mwanaume yule amepoteza furaha ya wazazi wake wote wawili, yaani baba na mama yake, kwani kuna mambo mengi ambayo wazazi wake walitenda miaka mingi iliyopita kabla hawajawa matajiri. Hivyo uwepo wa kijana huyo kwao limekuwa ni tatizo. Huu ni unyanyasaji kabisa, aliendelea kusema Lilian. Lakini mama yake hakumjibu neno, hakujibu neno lolote lile, bali alinyanyuka pale kitandani na kisha kutoka chumbani kwa binti yake huyo, huku nyuma akimwachia kilio, akilia kwa uchungu kweli. Pindi hayo yanafanyika huko yanatokea upande wa jumba la tajiri mzee Emerson, huku upande wa pili sasa mapambano sokoni. Andrew bado alikuwa akitoa burudani kwa watu waliovutiwa na kile anachokifanya. Ilipofika jioni, alirudi zake nyumbani, huku moyoni akiwa na furaha tele. Lakini wakati anatembea, kuna kitu alihisi nyuma yake. Ni kama kuna mtu anamfuatilia nyuma. Hivyo kwa nyakati tofauti tofauti akawa anageuka ili kuona ni nani anayemfuatilia. Hata hivyo hakubahatika kuona mtu yeyote. Ndipo pale ambapo moyo wake ulijenga hofu, yani uoga, na akapata maamuzi ya haraka ya kuamua kutimua mbio. Hatimaye alifika nyumbani kwao, nyumba mbovu yenye kuta zilizojaa nyufa, bati zimeoza, zilikuwa zimejaa kutu kila sehemu. Hapo ndipo alipokuwa anaishi Andrew, mtaalamu wa kupiga zeze na kuimba kwa umahiri mkubwa. Maisha yake na mama yake ya kimaskini sana, lakini kamwe hali hiyo haikumfanya ajihisi mnyonge. Kwake uhai ilikuwa ni bora kuliko kitu kingine chochote. Vile vile alipenda mno kujali furaha ya mama yake. Basi huyo alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani. Jambo la kwanza ni kumjulia hali mama yake kabla hajafanya jambo lingine lolote. Wakati yupo ndani, nje alisikia mlango ukigongwa, tena uligongwa kwa nguvu zote, kiasi kwamba ikawa ni kero upande wake. Alikerwa na jambo hilo, lakini pia alijiuliza ni nani huyo anayefanya kitendo hicho. Kabla hajapata jawabu la swali lake, kwa mara nyingine tena mlango uligongwa, ila safari hii alisikia sauti ikimtaka atoke ndani. Ndipo alipogundua kuwa ni sauti ya mama mwenye nyumba na amekuja kuchukua kodi yake iliyobakia. Haraka sana akatii wito wake, na kwa kuwa pesa alikuwa amemlipa ya kumlipa alikuwa nayo, basi kamwe hakuonyesha dalili yoyote ile ya wasiwasi. Andrew, wakati naijenga nyumba hii, baba yako wala mama yako hawakuwahi kunichangia hata shilingi 100 ya kununua tofali. Leo nimekuja kuchukua pesa yangu, sitohitaji ngonjera yoyote kutoka kwako. Tofauti na hivyo, mtoe kichaa wako ndani, chukueni kilicho chenu, muondoke kwenye nyumba yangu. Mapambano, kuna nyumba nyingi sana, lakini pia kuna watu wengi sana wenye uhitaji wa nyumba. Kwa hiyo kama tumeshindwana, ni heri tuachane salama, alifoka yule mama mwenye nyumba. Mama wa makamo hivi, mwenye kichwa chepesi cha kuzungumza. Basi Andrew aliishia kumtazama tu. Mwishowe akachomoa kiasi cha pesa anachodai mama huyo, kisha akamkabidhi. Hakuhitaji maneno mengine dhidi yake, kwa kuwa hata hivyo alikuwa ameshakerwa na kashfa hiyo aliyoitoa juu ya mama yake kipenzi ambaye ni mlemavu wa akili. Imani ikamjaa kuwa ipo siku wale wanaomdharau na kumdhihaki mama yake atawashangaza na kamwe hawatoamini. Huku upande mwingine sasa kwa mzee Emerson, hatimaye anawasili jijini Dar es Salaam mapema tu. Akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, anapata kupata taarifa kutokea kwa mauaji mahala hapo, huku maiti ikikutwa imekatwa ulimi. Kifo kama alichokufa mzee Kashinde, daktari bingwa aliyewahi kushiriki kufanya unyama wa kumdunga sindano ya sumu mtu ambaye leo ni mzee Emerson, anahisi ndiye yule Andrew, sababu wanafanana 100%, sura mpaka unywele, achilia mbali mwendo na sauti. Basi mambo ndo yakawa hayo.
Ilikuwa ni taarifa ya kutisha moyo wake. Habari ya kifo cha mtu huyo ambaye amekufa kifo kama alichokufa mzee Kashinde ilimfanya azidi kuhofia. Nani muuaji anayewaua vifo vya aina moja? Hilo ndo swali ambalo limepasua ubongo wake. Lakini mwisho wa yote alishusha pumzi ndefu, kisha akasogea mahali ilipo gari iliyokuja uwanja wa ndege pale kwa ajili ya kumpokea. Kama kawaida, ulinzi ulikuwa mkali sana. Vidume zaidi ya viwili walionekana nje ya kigali hiyo ya kifahari, tena yenye tinted katika vioo vyake. Alifunguliwa mlango akaingia ndani ya gari hiyo na safari ikaanza kuingia jijini sasa, huku moyo wake ukiwa na hofu tele. Ubongo wake nao ukawa unafikiria mambo mengi mengine vimbalimbali ambayo kimsingi ni alisema, habari yako bosi, vipi? Bila shaka huko utokako familia haijambo? Pole sana kwa safari, lakini kuna kitu naona hakiko sawa upande wako. Tafadhali unaweza kusema ili kama inawezekana basi nichangie japo wazo? Dereva huyo aliyeitwa Peter aliuliza. Basi mzee Emerson hakumjibu, alinyamaza kimya kwanza, huku gari likizidi kuchanja mbuga. Kijana Peter alikuwa akipangua gia moja baada ya nyingine, huku masikio yake yote yakiwa makini kusikiliza kile atakachojibu mzee huyo. Basi hatimaye alisema, haya mauaji yanayoendelea yanaumiza kichwa changu. Ujio wangu huku ni kuja kumzika rafiki yangu ambaye alikuwa hoi akisumbuliwa na maradhi yake, lakini katika mazingira ya kutatanisha amefariki, amekutwa amekatwa ulimi. Muda mfupi pale uwanja wa ndege nimesikia tena habari kuhusu kifo pia. Aliyefariki naye amekatwa ulimi kama huyu ambaye nakwenda kumzika, alisema kwa sauti ya chini mzee Emerson na kumfanya Peter apunguze mwendo wa gari. Halafu na yeye akasema, ni kweli hilo ndio tatizo ambalo limeshamiri hapa mjini. Watu wanakufa kiholela na kila anayepoteza maisha anakufa kifo cha aina hiyo hiyo. Swali la msingi ambalo limetupasua vichwa ni kwamba hizo ndimi zinapelekwa wapi? Na je, ni kwa ajili ya kazi gani labda? Basi upande wangu mimi nahisi kuna tajiri hapa mjini ametangaza oda ya ndimi za wanadamu. Basi huyu ndiye ambaye anasababisha maafa haya na ambavyo ndio vifo vya ajabu ajabu vinatokea, aliongeza kusema Peter. Nayo hayo yalikuwa maneno ambayo yalipenya kwenye kwa mzee Emerson. Akili yake ikasadifu, akatazama, akatamani kutaka kujua sasa. Basi lakini kwa kuwa alitaka mwili wa mzee Kashinde ufanyiwe uchunguzi, hivyo akaamini muuaji ataweza kujulikana mapema sana, na hata kama kuna mtu aliyetangaza oda ya ndimi, basi na yeye atafahamika. Hapo ndipo hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Emerson hakuishia kufikiria swala hilo pekee yake tu, bali aliwaza itakuwaje kama ikibainika adui ndio yule anayefanya hayo yote. Je, atawezaje kumuepuka? Ikiwa anao uwezo wa kufanya mauaji hata akiwa mbali, na vipi kuhusu familia yake? Atailinda vipi ili isiweze kuangamia kama ndio yule kijana kule? Achilia mbali hata na mali zake pia. Akawa na wasiwasi ambao hauna mfano. Akawaza utajiri mkubwa wa magari ya kifahari, nyumba nzuri, vyote hivyo anavyomiliki. Kupitia hofu ya kupoteza vitu hivyo, akaona ipo haja pia ya kwenda makaburini ili kuchunguza kama kuna janja yoyote ile ilitumika juu ya mtu huyo anayefikiriwa ndiye muuaji anayeua na kukata ndimi ovyo. Na hapo hayo yote amepania kuyafanya kesho yake mapema sana kabla hata jua kuzama. Lakini kwa muda huo alihitaji kupumzika, ambapo alifikia kwenye moja ya hoteli nzuri ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5. Ulinzi mkubwa dhidi yake uliweza kuimarishwa, na kila mara alikuwa akiwasiliana na mkewe kumhakikishia kuwa yuko salama, hivyo hatakiwi kuwa na hofu zaidi. Zaidi ya yote alimtaka awe makini na binti yake, amlinde ipasavyo ili asikumbwe na balaa lolote lile. Hatimaye palikucha salama huko mapambano. Asubuhi na mapema, kabla kijana Andrew yuko ndani bado amelala, alisikia honi ya gari ikilia mfululizo.
Alishtuka sana, kwani hakuna hata siku moja iliyotokea hali hiyo. Kitendo cha kusikia honi ya gari nje kiliweza kumfanya yeye apate hofu kubwa sana moyoni. Alijiuliza maswali kibao ambayo hakuweza kupata majibu yake. Ndipo hapo mwisho alipopiga moyo konde konde konde, akatoka nje ili kuangalia ni nini kinachoendelea. Ndipo alipoona sura ya binti Emerson, Lilian, ameingia mtaani kwao akiwa na gari la bei chafu, kitendo ambacho kilipelekea kuzua kizaazaa kwa majirani zake Andrew. Kila mmoja alisema lake, ingawa kubwa zaidi ni kuona binti wa mzee Emerson amewasili kwa kina Andrew, kijana maskini anayesaka shilingi kupitia kipaji chake cha uimbaji na kupiga zeze. Hata Andrew mwenyewe alipigwa na butwaa, alijiuliza binti huyu amefuata nini nyumbani kwao? Na je, ni nani aliyempatia ramani ya mtaa huo wa Uswahilini? Ilibidi pia amuulize, nahisi ulivutiwa sana na wimbo ule niliokuimbia, ndiyo maana umeamua kunifuata mpaka nyumbani. Nipo tayari kukuimbia, lakini nataka kujua, hivi umeweza kupafahamu vipi hapa nyumbani? Lilian alicheka, tabasamu murwa nalo likatawala uso wake. Bado alikuwa ndani ya gari, lakini mara hii alitelemka kwenye gari, akamkaribia zaidi Andrew pale aliposimama, kisha akasema, usiulize kuhusu mimi kupajua hapa. Na pia nimevutiwa na talanta yako kama ambavyo hisia zangu zinavutiwa na wewe na uwepo wako na kupenda. Najua utanishangaa sana na unaweza kuthubutu kuona nimechanganyikiwa, eh? Lakini ukweli ni kwamba moyo wangu umetokea kukupenda tangu siku ile ambayo nilikuona kwa mara ya kwanza ulipokuwa miongoni mwa wale watu waliokuja kutoa burudani nyumbani, alisema Lilian kwa sauti ya chini iliyojaa upole ndani yake, huku uso wake akiwa ameuinamisha chini akiona aibu. Andrew alishtuka sana kusikia maneno hayo. Alihisi pengine masikio yake yamesikia vibaya. Kamwe hakutaka kuamini kama maneno hayo anayatamka ni binti tajiri milionea mzee Emerson. Alijikuta akijitizama mara mbili mbili na kisha macho yake hayakurudisha tena kutazama binti huyo. Alijiona hana hadhi ya kummiliki binti mrembo ambaye wazazi wake wana kila kitu. Alienda mbali kuhisi kuwa huenda maisha yake yakawa rehani sasa, endapo kama ikitokea wazazi wake wakajua kuwa anatoka na binti yao kimapenzi, kwa kuwa yeye ni kijana fukara asiye na hili wala lile. Lakini wakati anawaza jambo hilo, kuna fikra nyingine pia ilimjia kichwani mwake. Akawaza kwamba huenda huyo binti ndio akawa mwanzo wa maisha yake kufanikiwa. Kwa maana hiyo, hana budi kukubali kile ambacho binti huyo anakihitaji, ingawaje katika maisha yake Andrew hakuwa na muda kuhusu wanawake. Hivyo hakuwahi kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Hata hivyo aliyaogopa na hakuwa tayari kukurupuka kujikita katika ulimwengu huo. Kwa hiyo aliomba ampe nafasi kidogo afikirie kwanza. Ndani ya siku 3 amtafute aje ampe majibu na tafakuri aliyokuwa amefikia. Basi jibu hilo likawa na faraja upande wake. Alijikuta akifurahi mno. Alienda mbali zaidi Lilian kuwapa kumfundisha kumpenda hata kama ikitokea Andrew amegoma kukubaliana na hitaji lake, huku akimpa kuvunja uhusiano wao endapo akijua kwamba tayari ana mpenzi mwingine. Basi pindi Lilian alipokuwa akiweka bayana hisia zake juu ya kijana Andrew, huku upande wa pili nako mama yake aliingia chumbani na kujikuta akipigwa na butwaa baada ya kutomkuta chumbani Lilian. Akiwa na wingi wa jazba amekasirika, alitoka chumbani moja kwa moja akapitiliza mpaka nje kuongea na walinzi, hususani wale ambao walikuwa na jukumu la kumlinda Lilian popote pale aendapo binti yao tangu atoke nchini Canada. Walinzi hao walijitetea, walimwambia kuwa Lilian amekataa kuambatana nao ingawa walihitaji kutimiza jukumu lao. Kwa nini imekuwa rahisi kukubaliana naye? Alifoka mama mkewe Emerson, sambamba na kuwazaba vibao wanaume hao. Hakika alionekana kuchafukwa na roho. Hakuishia kufanya kitendo hicho tu, Ili kuonyesha kuwa amekasirika na hicho kitendo cha kumruhusu aondoke peke yake ni jambo la kipuuzi, akawatishia kuwafukuza kazi. Hofu ya kufukuzwa kwao kazi iliwasukuma kutaka kusema ukweli kuhusu Lilian na kijana Andrew. Bila shaka unamkumbuka vyema yule bwana mdogo aliyekuwa amewakosha watu hapa siku ya sherehe ya kumpokea binti yenu. Basi ukweli ni kwamba Lilian amevutiwa na yule jamaa na ndiye anayemvuruga hisia za binti yenu. Mwanaume mmoja miongoni mwa wale wenye jukumu zito la kumlinda Lilian ndo akasema. Ah, Mrs. Emerson anapigwa na butwaa, hata siamini masikio yake. Aliogopa sana, kwani alijua fika huo ndio mwisho wa uhai wa binti yao au utajiri wao utayeyuka. Aliamini Andrew ni mtu hatari mno upande wao. Lakini wakati mwanamke huyo amegubikwa na imani hiyo, ili hali akijua hatari iliyopo kwa binti yao, huku upande wa pili nako jijini Dar es Salaam, hatimaye mzee Emerson anawasili kwenye makaburi yale ambayo yalifanyika mazishi ya mtu yule wanayemuhisia kuwa atakuwa ni Andrew au ni Andrew mwenyewe huyo huyo. Alikwenda paka kwenye lile kaburi. Sasa ni nini kitaendelea na nini anataka kufanya? Fuatana na mimi katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia na video zingine zinazofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.